Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Diamond Platnumz, Zuchu na Video Vixen wa nyimbo ya Mapozi. Mange Kimambi ameweza kupost picha ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Video Vixen. Akaposti picha tena ya Zuchu na akaja akatia neno baada tu ya picha hizi kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana, huku mashabiki wakihoji. Mmoja ya shabiki ambaye alihoji kati ya huyu mrembo na Zuchu nani ni zaidi, nani ni mkali? Diamond Platnumz akaja akajibu akidai ya kwamba Zuchu ni mkali, ndo maana yupo ndani. Yani Zuchu anamzidi ukali demu huyo, ndo maana Zuchu yupo ndani. Lakini Mange Kimambi yeye amekuja akafunguka haya hapa baada ya kuposti picha hizo ambazo unazitazama hapo. Alikuja akadai ya kwamba ninavyomjua huyu kaka, yani Diamond Platnumz sasa, ninavyomjua huyu kaka, walai tena atakuwa kashakula nyama tayari. Elewa neno nyama. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Pole sana shoga yangu Zu. Ninavyomfahamu Diamond Platnumz atakuwa ameshakula hii nyama. Elewa neno nyama. Mange Kimambi wewe, we Mange wewe. Anakuambia Diamond Platnumz hajaacha kitu hapa. Simba akizidiwa anakula na majani. Kwa hiyo Diamond Platnumz dada anaamini ya kwamba hajaacha kitu hapa, atakuwa amepita na mrembo huyu, atakuwa ameshapita na PC hii ambayo ni Video Vixen wa nyimbo yake ambayo inaendelea kufanya vizuri sana, nyimbo ya Mapozi. Nimeambiwa atakuwa ameshapita naye kwa sababu anavyomfahamu Diamond Platnumz sio wa kuacha kitu, jambo ambalo limepelekea mashabiki mbalimbali kuja kuzungumza baada tu ya dada kutia maoni yake hayo, akizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz kupita na huyo mrembo, akimpa pole sana Zuchu. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba Zuchu trending kila siku, Zuhura trending kila siku, kamenyamaza tu hata hajatoa nyimbo. Zuchu kila siku yupo trending wakati hajatoa nyimbo. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba moja kamuuliza kati ya huyu Video Vixen na Zuchu nani mzuri? Simba amejibu Zuchu kiboko yao, ndo maana yupo ndani ametulia. Akaeka emoji za kucheka, akaeka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu, ebu mpumzisheni Zuchu wetu bana. Kwa kila wakati mnamzungumzia, wakati yeye amejikalia kimya, hebu mwacheni jamani, hayuko sokoni kwa sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani mlishaona Diamond muhuni kupitiliza, yani mmeshamuona Diamond Platnumz ni muhuni kupitiliza, kila saa anawaza ujinga tu, anawaza kuingiza hela maisha yake yaendelee, nyie mnamwazia mabaya kila wakati. Sababu kajua muda wa kazi na muda wa kawaida. Kila siku Diamond Platnumz mnamwazia ujinga, mnamwazia kafanya hili, yeye anawaza kuingiza pesa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu yeye anapambana na muda wa kuzingatia wivu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naye kama anapenda nyama amekula huko, na yeye kama anapenda nyama amekula huko, na hasara juu. Diamond kajibu heri Zuchu ndo maana ako ndani la. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tayari mbona muda tu, tayari mbona atakuwa ameshaliwa muda sana, acha ufala wewe, bila Zuchu hamli mbwa wewe. Oh, dada kuna ujumbe wako huko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba off content ya Drake tutumie kwenye production. Lakini huyu hapa na mimi natafuta mpenzi jamani, acha nicheke kwa sauti maana da hii nchi shikamoo. Acha nicheke kwa sauti maana da hii nchi shikamoo. Tanzania bwana ni nchi ambayo ukifa na mawazo, ukifa na stress umetaka mwenyewe. Warembo karibuni sana, wazungu wa masponsa wapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lakini alambe hapo. Kwa hiyo nataka kusema Diamond Platnumz hawezi kuacha sketi ipite mbele yake. Zuchu jamani, mama yangu.
Ongea hata jambo basi. Zuhura jamani, mama yangu, zungumza hata jambo nikusikie. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mara pa unaambiwa Zuchu yuko imara, kacheza Mzanzibar weye. Mara pap unaambiwa Zuchu nipo imara. Kwa hiyo mtazungumza mnayoyazungumza, lakini yeye hajali. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.